Tonight. Residents in Nyatwali Ward, Bunda District, Mara Region start demolishing houses to pave way for expansion of Serengeti National Park. Tanzania Revenue Authority launches first large taxpayers office in Dar es Salaam. And in sports, Taifa Stars defeated by DRC on home ground in the AFCON qualifiers. Good evening. This is Capital News at 9:30. My name is Khadija Zimbwe. First, the national news. Thousands of residents from Nyatwali Ward in Bunda District, Mara Region have started to demolish their houses in order to move out and pave way for expansion of Serengeti National Park after being compensated for the exercise.
Naona zoezi nimefanikisha, naona zoezi linaendelea vizuri. Tunashukuru serikali yetu kidogo imetujali kwa sababu tukuweza kuwa kama vile ng'ombe au watu wengine kufukuzwa kufukuzwa ovyo, lakini tunashukuru Mungu ndio tupata, tunashukuru. Naona zoezi linaenda vizuri tu, kila mtu unaona ameridhika.
Mpaka sasa serikali imeshatoa jumla ya shilingi zaidi ya bilioni 45.99 ili kuweza kulipa wananchi ambao walishafanyiwa uthamini na uhakiki ambao ulifanyika kabla, na watu hao ndio ambao tunaendelea kuwalipa na karibu tunamaliza zoezi hilo kwa fedha hizo ambazo zimeshatolewa.
Kwa nini ni muhimu kata hii kuhama kwa ajili ya taifa letu? Moja, wananchi wa kata ya Nyatwali walikuwa wanapata changamoto kuu mbili. Changamoto ya kwanza, ziwa likijaa nyumba zao zinazama na mashamba yao upande wa magharibi. Upande wa mashariki, tembo na wanyama wengine wanakula mazao yao.
A Fuso lorry with registration number KCE 055X from Kenya that was transporting 16 illegal migrants from Ethiopia and Somalia was on Tuesday involved in an accident that at Chang'ombe Kitumbi area in Handeni District, Tanga region. Several of the migrants were injured in the incident.
Ndio.
Unaona chini ya bodi ya gari wamekata hapa, wametengeneza kimlango ambacho kuna hizo chuma zimepita hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana mtu kuingilia na crawl kama hivi tulivyoingia, anapita hapa, anaenda huko ndani. Kwa hiyo ukiangalia kwa pale ile bodi, unaona hiyo bodi imekatwa hapa, kwa hiyo kimebaki hichi kisehemu ndio ambacho wanapokaa wao.
Kuna ngazi, yeah.
Kwa sasa utaona kwamba huu ni mpango ambao umesukwa kwa muda mrefu. Hata ukiangalia mabati yenyewe kama unavyoona hapa, sio bati kwamba ni jipya, watu wameshalikanyaga kanyaga mpaka rangi zimetoka na kila kitu. Kwa maana yake ni kwamba hili jambo limekuwa likifanyika kwa muda mrefu kupitia njia yetu hii ya Segera Dar es Salaam. Ni usafirishaji haramu. Ukiangalia kwanza ni hatarishi. Kile kichumba ni kidogo sana, mita 1 kwa mita 2.5 ni kidogo kwa mwanadamu yote kukaa kwa zaidi ya masaa 8 akiwa anasafiri. Lakini pia vile vile wanaweza wakawa wanatumia njia hizi kusafirisha pia madawa ya kulevya au uhalifu mwingine ambao unaweza kufanyika kwa njia za barabara.
Gari ikitembea panakuwa pako hivyo, pako hivyo. Kitu ambacho sasa kuja kugundua sasa ni baada ya ajali, kwamba baada ya ajali kutokea watu wakaona toka chini ya mvungu, wakati gari imelala upande mmoja. Wanalalamika. Bahati nzuri wananchi ambao hii ajali inatokea wamefungiwa njia, na kwa kutumia kwamba namba zetu za polisi ziko wazi muda wote, walinipigia simu pale, kuna ajali imetokea hapa, lakini kuna watu hatuwaelewi, ni kama wahamiaji. Kwa hiyo ndio ikaja zoezi la kwamba wawekwe chini ya ulinzi.
Mpaka sasa hivi wako 16, 15 wanatokea nchi ya Ethiopia na mmoja anatokea Somalia. Kuna huyu mmoja ambaye anaongea Kiingereza amesema walikuwa wanaelekea South Africa, lakini sasa hivi wako tayari kurudishwa Ethiopia.
Tanzania Meteorological Authority TMA has issued a statement on the strong winds in Babati town named Dust Devil that had caused panic amongst residents but did not cause any destruction.
Hiyo iliyotokea jana hii inaitwa Dust Devil, sio kimbunga. Vimbunga vinatokea baharini. Hii ni Dust Devil. Na kuna condition ambazo zinasababisha ile kutokea. Kwanza kuwe na sky clear, yani sky hakuna mawingu, hakuna nini, hakuna mawingu, ndio kimbunga ile Dust Devil inaweza ikatokea. Pili, kuwe na utofauti wa hali ya joto. Kuna utofauti wa hali ya joto kati kwenye ground na kwenye surface. Sijui niseme ardhini na juu na angani, sijui niseme kitu kama hicho. Kunapokuwa na utofauti wa hali ya joto kwenye ground kwenye surface, ile ya chini inapokuwa ni kubwa, inapokuwa ni temperature ni kubwa, pale panakuwa na hewa nyepesi. Panapokuwa na joto sana pale chini. Kwa hiyo ile hewa ya pale chini inapanda juu. Inapopanda juu hali yake inakuwa kidogo ni sio joto kama ile ya chini, yenyewe iko chini kidogo temperature yake. Kwa hiyo kwa sababu inapanda juu kwa haraka ile hewa iliyotoka chini ile ambayo hali ya hewa ni ya joto zaidi, inapopanda juu inasababisha hewa nyingine kuja kuchukua nafasi pale chini kukava. Sasa panabaki wazi. Inapokuja kukava nafasi ile pale chini ndio inasababisha hivi vitu kuanza kutokea, kitu kinachoitwa hicho kama kimbunga, unachosema kimbunga, lakini sio kimbunga as such, ni dust devil.
Kimbunga chembamba nakijua kabisa kwamba kinakuwa ni kikali sana. Na nikaambia kabisa, jamani, mnaona hicho kimbunga, kiangalieni hicho kimbunga hicho ndo hatari. Kaeni mbali, hicho kimbunga ni hatari. Kwa sababu hata kinaweza hata kumnyanyua mtu. Lakini ghafla tukashangaa hicho kimbunga kimenyanyua tenki, kikaipaiza mpaka juu. Lakini uzuri mmoja hata hakuwepo watu karibu, sababu hata kingemkuta mtu karibu, nadhani hata kingeleta hata maafa makubwa.
Na hao bodaboda kidogo wakakimbia vile, kikaja mpaka hapa kikawa kikubwa zaidi, kikasogea kwenye hii paa hapa, ikaenda mpaka kwa mzee Manua hapa. Kufika pale kikasokota, kikawa kikubwa zaidi na kikafanya kujaribu kubeba yale.
The Ministry of Natural Resources and Tourism has deployed drones at Matemanga Division in Tunduru District, Ruvuma Region, to be used to chase away elephants from national park areas, being measures implemented to address the problem of elephant invasions on farms and people's settlements.
Kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alivyotoa maelekezo ya namna ya matumizi ya ndege nyuki, pia tutakuwa na ndege nyuki hapa kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo pia tutatumia hapa na itaendelea kuwepo hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wa maeneo haya. Lakini mbinu zingine zitakuwa ni za kutumia vikosi vya askari ambavyo kuna kikosi kiko hapa.
Nyuki. Tunashukuru ndege nyuki tumeletewa, inasaidia sehemu kubwa, kwa sababu unapokuwa na ndege nyuki inarahisisha kuona tembo walipo, inarahisisha kuona umbali walipo, inarahisisha sasa na kuona tembo wako kwenye uelekeo gani. Baada ya askari kusikia tembo wako na kuanza kutembea tu holela kuwatafuta, sasa hivi ni rahisi. Ikishafika ndege nyuki tunawaona tembo walipo.
Kwanza nishukuru serikali inayoongozwa na rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan daktari kwa kuleta wataalamu kwenye maeneo yetu hasa ya Matemanga. Lakini hoja ya msingi ni kwamba kuhakikisha wakulima au wananchi kwa ujumla wake wanafanya kazi kikamilifu. Kwa hiyo katika mkutano wa leo nafikiri kuna elimu imetolewa.
The Resident Magistrate Court in Dodoma has ruled that it is not the court's responsibility to arrest accused police officer Fatma Kigongo and take her to court. The ruling comes a week after the court ruled that the accused will be arrested if she does not appear in court by October 15th. Officer Fatma Kigongo is facing a criminal case on a gang rape done on a young woman, a resident from Yombo Dovya in Dar es Salaam.
Ilipofika zamu ya kwetu kuzungumza mahakamani, Tulimwambia mheshimiwa kwamba shauri limekuja kwa ajili ya uamuzi mdogo, lakini tunaomba kabla hatujaendelea mahakama ijiridhishe kama mshtakiwa yuko mahakamani na kama hayupo, hayupo kwa sababu zipi, na ione hatua stahiki za kuchukua. Baada ya kutoa hoja hiyo, hakimu alianza kunifokea, alianza kunizungumzisha kama vile ni mtu wa mtaani. Nilimwelekeza mheshimiwa hakimu azingatie katiba na sheria, kwa sababu hata mahakama inaongozwa kwa katiba na inaongozwa kwa sheria. Nilimweleza kwamba ninayo haki kama wakili wa mlalamikaji kuzungumza mahakamani, na nitakapokuwa nafanya hivyo mahakama ina wajibu wa kunisikiliza chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya kumaliza maelezo yangu mahakama itapata nafasi ya kujibu kwa kutoa uamuzi. Lakini haikuwa hivyo. Tumevutana kama kwa sekunde kama 7-8 hivi. Lakini kabla ya hapo hakimu alipoita lile shauri na alivyoniuliza kwamba mshtakiwa yuko wapi na wakili wake yuko wapi, nikamwambia hawapo. Alitoa amri kwamba tuwapigie simu. Sijawahi kuona mimi mahakama inahangaika kumtafuta mshtakiwa kwa kumpigia simu. Lakini alipigiwa simu hakupokea. Akapigiwa simu wakili wake pia hakupokea. Baada ya hapo hakimu akainuka akatoka nje ya mahakama, sijui alienda kufanya nini. Aliporudi ndio akaja na hizo hasira zake. Sisi kesho tunapeleka maombi ya mapitio, wanaita application for revision, Mahakama Kuu, ili iende ikaangalie kinachofanywa na mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kuhusiana na mwenendo wa shauri hili ambalo liko mbele ya Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja. Lakini hata yeye Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja, kwa namna ambavyo alikuwa anatoa kauli za ajabu ajabu zisizokuwa na heshima mahakamani dhidi yangu, na yeye nakusudia kumpeleka kwenye kamati ya maadili ya watendaji wa mahakama.
Now, the government has said that Tanzania is ready to continue contributing to the East African and Southern African pools in order to address energy challenges facing some countries in the regions that include Zambia and Zimbabwe.
Ni kujaribu kuweka mikakati ya kuona namna gani tunaweza tukatumia vyanzo vyetu vya umeme kwa pamoja kwa kushirikiana katika nchi hizi wanachama wa jumuiya ya SADC katika kufua umeme, katika kusafirisha umeme na katika kusambaza umeme kwa wateja. Kwa hivyo sisi kama serikali tuna mradi mmoja ambao unaitwa TAZA. Mradi huu unakusudia kuunganisha miundombinu ya umeme kati ya Tanzania pamoja na Zambia. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, tunapokutana katika vikao kama hivi, tunajaribu kupitia mikakati hiyo na hatua ambazo tumefikia so far, changamoto ambazo tunakutana nazo na namna gani tujipange vizuri ili kuweza kutatua changamoto hizo.
One of the reasons why we're excited is we're coming here at a time when Tanzania is connecting to Kenya and Tanzania is going to be connected to Zambia. And we want to welcome them on board. As a region, we're actually eyeing the Julius Nyerere Power Station and the huge power that is being produced. We want part of that power to reach other countries in the south of Tanzania. And we know it will bring more revenue to Tanzania. And TANESCO will also learn more about how to operate large interconnected power systems.
Opposition political party Chadema has expressed dissatisfaction on implementation of the ongoing voters' registration exercise for the local government election, claiming that regulations and the constitution have been violated in the exercise.
Kata ya Iponjola, kituo cha uandikishaji kimewekwa kwenye jengo la CCM, na jana viongozi wetu tuliwaagiza waende na tumemtaka msimamizi hicho kituo kiondolewe kwenye jengo hilo la CCM. Jambo la pili, waandikishaji kuruka namba kwenye madaftari ya uandikishaji. Yaani wanaruka mistari, hawaandiki namba, na tunaamini lengo lao ni kuja kuingiza majina feki baada ya zoezi la uandikishaji kukamilika. Na haya mambo yamefanyika maeneo mengi sana ya nchi yetu. Tunawataka wazazi wenye watoto wenye umri chini ya miaka 18 wawakatalie waalimu kwenda kuandikisha watoto hao. Na sisi kama chama Tunaendelea kujiandaa na kuwataka viongozi wetu, wanachama wetu, wananchi wenye nia njema nchi nzima, siku ya tarehe 27 Novemba wasiruhusu watoto wenye umri chini ya miaka 18 kwenda kupiga kura kwenye vituo. Tutawawekea mapingamizi watoto hao walioandikishwa kwa mujibu wa kanuni. Daftari litawekwa hadharani kwa mujibu wa kanuni, tutawawekea mapingamizi.
Mwamko wa watu ni wengi na siku ni nyingi. Kwa kweli Tume ya Taifa imeweka muda wa kutosha kabisa. Ila sasa unajua kama kawaida watu waga wanasubiria zile siku za mwisho mwisho ndio utakuta watu wamejazana kwa wingi. Mimi niendelee kusisitiza wakazi wangu ambao wako mtaa wa Bwawani waje wajiandikishe kwa wingi, wasisubiri mpaka siku ya tarehe za mwisho ndio waje kujiandikisha.
Japokuwa utokaji wa wanawake umekuwa wa kusuasua kutokana na wanawake kuwa na majukumu, lakini nina imani kuanzia zikibaki kwenye siku 4 3 hivi watu watajitokeza kwa wingi, kwa sababu sisi Watanzania tushazoea siku za mwisho ndio huwa tunajitokeza sana, lakini zoezi lilienda vizuri.
And the government has launched guidelines for establishing at local level, being measures taken to address poor project management, delays in project completion, and lack of sufficient expertise among staff.
Aidha, mwongozo huu ni suluhisho la changamoto ya sasa kwa halmashauri katika kusimamia miradi ya kibiashara kwenye eneo la utawala na usimamizi wa fedha.
Huu mwongozo ni au SPV ambayo tunaizungumza mahali hapa ni makampuni mahususi ambayo yanaweza yakaanzishwa na halmashauri, lakini hata central government kama ina miradi inaweza ikaanzisha SPV. Haya makampuni yatatusaidia katika uanzishwaji wa miradi kama tunahitaji utaalamu, lakini pia usimamizi wa miradi.
Kwa heshima na taadhima, natamka rasmi kuwa mwongozo wa uanzishwaji na usimamizi wa kampuni mahususi za uendeshaji wa miradi ya vitega uchumi kwenye mamlaka za serikali za mitaa umezinduliwa rasmi.
Well, that marks the end of national news. Business news is next after this short break. Welcome back, and in business news. Tanzania Revenue Authority has launched the first office that will provide services to large taxpayers, who include those generating incomes of more than 20 billion shillings.
TRA wamekuwa wakitubambikia kodi. Kwa mfano, haya, mimi nilipata labda milioni 10 miaka 2 au 3 nyuma, lakini unaambiwa leo ulipie kodi.
Lakini jambo la tatu kwa wenzetu wa TRA, leo hii kuja kutuletea kodi za miaka ya nyuma ambako sisi wengi tulikuwa tumeshazimaliza.
Kuhusiana na changamoto za TRA, alivyofika kamishna mkuu wiki iliyopita, nilikaa naye pale ofisini kwangu, tumezungumza hizi changamoto na anakwenda kuzifanyia kazi.
The Minister of Tourism and Antiquities in Zanzibar, Mudrik Ramadhan Soraga, has said that the government will continue promoting the isle's tourism attractions with action. He made the statement after skydiving from an airplane.
Wizara tuna msemo wetu kwamba tunatangaza utalii kwa vitendo, na kutangaza utalii kwa vitendo maana yake ni kuwepo kwenye front lines, kufanya kuonekanika katika vivutio mbalimbali na kufanya matukio mbalimbali. Na moja ya matukio ambayo watalii wengi wanakuja Zanzibar huwa wanapenda kufanya ni hili swala la skydiving. Lakini vile vile kama tunavyofahamu, kuanzia tarehe 25 na tarehe 26 Oktoba tuna tukio letu kubwa, tuna la kihistoria la Zanzibar Tourism and Investment Show. Kwa hiyo tumesema tutumie tukio hili la kuruka kutoka kwenye ndege ili kuweza kupromote na kutangaza tukio hilo. Na Kama ambavyo instructors wetu walivyotuambia, leo hii tumekwenda umbali wa futi 10,000. Kwa hiyo futi 10,000 juu ya usawa wa bahari na kushuka chini. Nadhani tumeelea kama dakika 10-15 hivi tulikuwa tunazunguka.
Wow. Tanzania Women's Chamber of Commerce TWCC has said participants from Tanzania have benefited from the Guangzhou Trade Fair as they were able to learn a lot on various industrial technologies and how to add value on goods.
We have arranged for this international trip. We are going to China for the Guangzhou International Trade Fair, where we have several phases for which we are visiting two phases. The first one is on machineries and agricultural inputs, and the second one will be about with the decorations and all those. So we have about 77 people, women, men, and young men and women who will be visiting, and we are expecting that when they go visit the Guangzhou Trade Fair, they'll get to know and make a decision on what do they want to do.
Well, that marks the end of business news. Sports news is next. And in sports news, Taifa Stars gets another defeat against the Democratic Republic of Congo on home ground at the Benjamin Mkapa Stadium in Dar es Salaam in the AFCON qualifier return leg game after losing 2-0. Now, despite the defeat, Taifa Stars remains in second place in Group H after DRC with 4 points.
Benchi la ufundi na wao watatimiza wajibu wao, tuone maeneo gani tumekuwa na matatizo kubwa na maeneo gani tuende tukarekebishe. Lakini kusema kweli, kwa kifupi, leo hatukufurahishwa na matokeo. Yamekuja tofauti na tulivyodhani.
Kongo ni timu nzuri, wachezaji wale karibuni wote ni professional wale, sio local players kama wakwetu sisi. Sisi tulikuwa na professional mmoja nadhani Samatta, lakini bado kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha, angalau Watanzania wengi wamejitokeza kuja kushangilia timu yao.
Power Motor Rally in Morogoro that involved 17 cars has ended with 8 cars finishing the race.
Pongeze wote mlioshiriki, lakini niwapongeze wale pia walioshinda na wanaoenda kupeperusha bendera hii ya michezo hii nje ya Tanzania. Lakini niendelee kuwashukuru sana kwa namna ambavyo tunashirikiana kati ya timu ambayo inaandaa na serikali.
Sisi tumelichukulia kama TFS kuhakikisha kwamba tunaongeza watalii katika kupitia rally hii ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafikia lile lengo ambalo amekusudia la kufika takriban watalii milioni 6 kwa mwaka.
Hapa kwanza kabisa ni safety wise. Unajua kuna mashindano mengine kuna unaweza ukaanza section ukakutana na bodaboda, ukakutana na mifugo, lakini huku ndani sisi tumefanya hatujakutana na kitu chochote mpaka sasa hivi.
Mara nyingi huwa tunaona kama nchi fulani inatokea hicho kitu, lakini leo hii tunashukuru Mungu, Tanzania hii tumeletewa mkoa wa Morogoro, maeneo ya manispaa ya Morogoro, Makunganya. Kwa hiyo tunashukuru kuona, kushuhudia kwa macho yetu.
And 15 soldiers from Tanzania People's Defense Force TPDF have started climbing Mount Kilimanjaro with the Independence Torch prior to the climax of the celebrations on 9th of December.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie jukwaa hili kuhamasisha umma hususan wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro juu ya mambo mazuri yanayofanywa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo katika kipindi cha uongozi wake wa miaka mitatu na nusu jumla ya shilingi bilioni 915 zimeletwa ndani ya mkoa wa Kilimanjaro na tumetekeleza miradi 1190 ya nyanja zote.
Item ends our news bulletin for tonight. My name is Khadija Zimbwe. Thank you for watching and good night.